Simama bega kwa bega kutetea haki ya Afrika na Waafrika kujiamulia mambo yao wenyewe. Msimamo huo wa Cuba katika kutetea usawa haukuishia Afrika tu, bali hata katika ukanda huu wa Karibe. Cuba ilijitokeza kama sauti ya wasio na sauti na imeendelea kusimama upande wa haki licha ya madhira makubwa wanayoyapata kutokana na vikwazo. Ni kwa msingi huo Tanzania na Cuba zimekuwa na uhusiano mzuri na imara na pia ushirikiano katika maeneo mengi yenye manufaa kwa ustawi wa watu. Haishangazi kwamba tarehe 30 Oktoba 2024 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni moja kati ya nchi 187 kati ya nchi wanachama 193 za Umoja wa Mataifa zilizopiga kura kutaka vikwazo visivyo halali dhidi ya Cuba viondolewe. Ndugu wadau wa Kiswahili, wakati wa vita vya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, Cuba sio tu ilituwezesha kwa misaada ya kiufundi na silaha, bali pia ilijitolea askari wake kushirikiana nasi katika mapambano yetu ya utu na heshima ya Mwafrika. Tanzania ambayo ilikuwa makao makuu ya nchi za mstari wa mbele katika mapambano hayo, inatambua mchango mkubwa wa rafiki zetu wa Cuba, inaheshimu damu ya vijana wa Cuba iliyomwagika wakati katika ukombozi wa bara letu na inathamini sana Cuba. Tunakumbuka mwaka 1965 Commandant Ernesto Che Guevara alitoka Cuba akiambatana na vijana 100 wa Cuba wakiwemo Victor Drake na Jose Maria Martinez na kuwasili mjini Dar es Salaam wakielekea Zaire ambayo kwa sasa inajulikana kama Demokrasia ya Kongo kushiriki mapambano. Vijana hao pamoja na kuhakikishiwa na Tanzania usalama wao na kuwezesha kuingia Kongo, walipewa majina fiche ya Kiswahili yaliyowasaidia sana kwenye medani. Nimefahamishwa na natambua kwamba mmoja wa vijana hao, Victor Drake, alijulikana kama kamanda namba 1 au kwa Kispaniola Comandante Numero Uno, yuko nasi kwenye tukio hili. Naomba asimame tumpigie makofi. Kweli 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 kama.
Miriam Nikado García, rectora de nuestra Universidad de La Habana. También nos honran con
Ndugu wadau wa Kiswahili, Tanzania pia imekuwa na uhusiano mzuri wa kihistoria na nchi nyingine za ukanda huu wa Karibe. Mara baada ya Tanganyika kupata uhuru na hata baada ya muungano na Zanzibar, tulikuwa na uhaba mkubwa wa wasomi na wataalamu. Hivyo tulinufaika sana kwa mchango wa wataalamu na wasomi kutoka kwa ndugu zetu wa nchi za Jamhuri ya Dominica, Trinidad na Tobago na Guyana. Mathalan, Jaji Mkuu wa kwanza wa Tanzania mwaka 1965 mpaka 1971, Mheshimiwa Philip Telford Georges alitoka Jamhuri ya Dominica.
Tulikuwa pia na Judge PLU Cross kutoka Trinidad na Tobago. Aliyekuwa jaji katika Mahakama Kuu na baadaye mkuu wa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutoka Guyana tulikuwa na Profesa Clive Thomas aliyeandaa andiko kuhusu viwanda vya msingi Tanzania. Vile vile alikuwepo Profesa Walter Rodney pia kutoka Guyana aliyeshiriki katika kutoa elimu ya ujamaa vijijini nchini Tanzania, lakini pia alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Rodney pia ni mwandishi wa kitabu mashuhuri kiitwacho Jinsi Europe Ilivyoikandamiza Afrika, kitabu ambacho nina uhakika wengi wenu hapa mmekisoma au mtapenda kukisoma. Hakika mshikamano na uhusiano wa Tanzania na Cuba na ukanda wote wa Karibe ni wa muda mrefu na wa kweli, tunautambua, tunauenzi, kuuthamini, kwani ulikuja wakati tunauhitaji zaidi. Ndugu wadau wa Kiswahili, niliona nianze kutoa picha hiyo pana inayotukumbusha japo kwa ufupi uhusiano wa kihistoria kati ya Tanzania, Afrika na nchi za ukanda wa Karibe ili tujikumbushe tulikotoka, itusaidie kupanga tuendako. Baada ya historia hiyo fupi, niruhusuni sasa nizungumze kwa nini tuliona ipo haja ya kuwa na kongamano hili hapa Cuba na katika ukanda huu wa Karibe kwa ujumla. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, Tanzania ilikuwa kituo muhimu cha wapigania uhuru wa bara la Afrika, na lugha kuu iliyotumika wakati wa harakati hizo ilikuwa ni Kiswahili. Wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali za Afrika walitumia lugha ya Kiswahili kuwasiliana, na leo hii wapigania uhuru hao ndio viongozi kwenye nchi zao. Hivyo tunapoendelea na mapambano ya kuleta ukombozi wa kiuchumi katika bara la Afrika na ambapo tungependa kushirikiana zaidi na wenzetu wa ukanda wa Karibe, tunaamini Kiswahili kitarahisisha na kuwezesha mawasiliano kwa ajili ya mtangamano, biashara, utalii na uwekezaji barani Afrika. Kwa wananchi wa Karibe kunufaika zaidi na fursa zilizoko katika Afrika, wanayo kila sababu ya kutumia Kiswahili kama nyenzo mojawapo ya kuimarisha mahusiano hayo. Aidha, kwa Waafrika nao kunufaika zaidi na fursa zilizoko Karibe, wakikuta wazungumzaji wengi wa Kiswahili katika ukanda huu, biashara baina yetu itaongezeka sana. Pili, Kiswahili kimekuwa lugha rasmi ya jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa kama vile Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani East African Community, Umoja wa Afrika, yaani African Union. Hivyo kuunganisha lugha ya Kiswahili na lugha ya Kihispaniola ambayo ni lugha rasmi ya kiofisi na ya pili kwa kuzungumzwa na watu wengi duniani baada ya lugha ya Kiingereza, itasaidia kuwaleta watu wengi pamoja, kuimarisha ushirikiano wa kibiashara, kiuchumi na kiutalii, na zaidi ya hapo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu kupitia ukalimani kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa na hata kuandaa na kuuza machapisho mbalimbali. Hivyo basi, nitoe wito kwa nchi na wadau wa ukanda huu kuchangamkia fursa ya kujifunza lugha hii ambayo kwa wengi wetu ni lugha ya bara lenu la asili.
yaani Afrika. Katika kuzidi kurahisisha ujifunzaji wa lugha hii, tunafurahi kwamba leo tutakuwa na uzinduzi wa maandiko mbalimbali kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kispaniola. Mosi ni uzinduzi wa kamusi ya Kiswahili na Kispaniola ambayo imeandaliwa kwa pamoja kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachowakilishwa na Profesa Rutina ambaye yuko hapa leo, pamoja na Chuo Kikuu cha Havana kinachowakilishwa na Rekta. Nyaraka ya pili ni kitabu cha misemo ya Kiswahili na Kispaniola kilichoandaliwa na Baraza la Kiswahili la Tanzania, yani BAKITA. Nyaraka ya tatu ambayo tutaizindua hapa leo ni kitabu kilichoandaliwa na nguli wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar. Huyu sio mwingine ni Saidi Hamis akishirikiana na Shani Alfani, ambao nao wamesafiri kutoka Zanzibar na kuja Havana. Wametuletea na kitabu chao, tunawapa heshima nayo ya kukizindua. Ninaomba wasimame kama wapo katika ukumbi huu. Makofi hayatoshi jamani. Nafahamu moja ya kanuni za kujifunza lugha ni kuitumia katika eneo inapozungumzwa zaidi. Hivyo nitumie fursa hii kualika ndugu zetu wa Cuba na nchi nyingine za ukanda huu wa Karibe kwa ajili ya kunoa Kiswahili chenu zaidi. Mkiwa Tanzania, mtapata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii kama vile Mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, mbuga maarufu za wanyama kama Serengeti, mbuga bora zaidi duniani, na visiwa vya marashi ya karafuu vya Zanzibar. Mkiwa Zanzibar pia mtajiona kama vile mko Karibe, kwa maana hali ya hewa na mazingira ya bahari vinafanana sana. Mtapata fursa pia ya kuona shule maarufu za sekondari ambazo zilijengwa kwa msaada wa Cuba chini ya uongozi wa Commandant Fidel Castro. Shule hizi zipo 4 na mimi nilipata bahati ya kusoma moja kati ya shule hizo, na moja kati ya bweni katika kila hizi shule ziliitwa Fidel Castro. Lakini ukienda Zanzibar kuna shule ya sekondari maarufu kabisa iliyopewa jina la mwana mwema wa ukanda huu wa Karibe, Fidel Castro, kama ishara ya heshima kwake. Shule hiyo imesomesha watoto wengi ambao baadaye wamekuwa viongozi wakubwa wa Zanzibar, na wengine tunao humu ndani katika ukumbi huu wa mkutano. Ndugu wadau wa Kiswahili, niwapongeze kwa kauli mbiu ya kongamano isemayo ustawi wa Kiswahili duniani, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kauli mbiu hii inatutaka kupata uzoefu tulikotoka, tulipoboresha, hapa tulipo, huku tukitazama tuendako kwa hari na matumaini makubwa zaidi ya kueneza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Ninaamini mijadala ya kwenye kongamano hili itatoa taswira ya mikakati ya ukuaji wa Kiswahili katika nchi za Karibe. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaamini Katika umuhimu wa kukuza lugha hii na lugha nyingine katika kujenga jumuiya ya kimataifa inayothamini tamaduni mbalimbali na hivyo kuchangia kujenga uelewa baina ya watu mbalimbali. Tunaamini katika uwezo wa lugha kutumika kuwaunganisha watu wa Tanzania na Cuba, watu wa Afrika na wa Karibe na kujenga mshikamano zaidi baina yao. Tanzania pia tunaamini kuwa Kiswahili kinaweza sio tu kuimarisha uhusiano mzuri baina ya watu kwa watu, bali pia kinaweza kuwa chombo cha kuwafungulia watu wetu fursa zaidi za kujiletea maendeleo endelevu kupitia ushirikiano wa karibu zaidi wa nchi zetu. Nafahamu sanjari na kongamano hili pia mabanda ya bidhaa mbalimbali za utamaduni na sanaa zinazoambatana na lugha ya Kiswahili zinaendelea kuonyeshwa. Baadhi ya bidhaa hizo ni kama vitenge, kanga na mavazi mengine yenye asili ya utamaduni wa Mswahili. Kwenye maonesho hayo ya bidhaa pia kuna vitabu vya taaluma mbalimbali kama vile kamusi za tiba, sheria, uchumi, biashara, biolojia, fizikia na kemia. Vipo pia vitabu vya sarufi, riwaya, tamthilia na ushairi vilivyoandikwa na waandishi mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania. Vyote hivi vinanogesha sana kongamano hili la Kiswahili hapa Havana. Ndugu wadau wa Kiswahili, kama mnavyofahamu, Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Elimu, Sayansi na Utamaduni lilipitisha tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Aidha, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nalo limeidhinisha tarehe hiyo kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Na kwa leo tuna watu wawili katika ukumbi huu ambao mmoja anaiwakilisha Tanzania kule UNESCO, naye sio mwingine ni Mheshimiwa Balozi Mwadini. Naomba usimame watu wa kuona. Lakini pia tuna Balozi Suleiman ambaye anawakilisha Tanzania kule Umoja wa Mataifa akisimamia suala la Kiswahili Umoja wa Mataifa. Naomba naye asimame. Watu hawa wawili wanaongoza vita ya kuhakikisha Kiswahili kinakuwa lugha rasmi ya 7 ya Umoja wa Mataifa. Na sisi sote tulioko humu ndani, vita hiyo ni ya kwetu. Twende tuhakikishe lugha pekee ya kimataifa inayowakilisha bara la Afrika inakuwepo katika Umoja wa Mataifa. Kwa umoja na mshikamano wetu, kama ambavyo tulishikamana katika kulikomboa bara la Afrika na kupinga udhalimu duniani kote, tutafanikisha vita ya kuhakikisha Kiswahili kinakuwa lugha rasmi ya 7 na ya kwanza na ya kipekee kutoka bara la Afrika. Kwa upande mwingine, kama tulivyosema, Kiswahili ni lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na hata Umoja wa Afrika. Hatua hizo zinatambua kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa na kwa ukuaji huo inastahili hadhi zaidi. Ndiyo maana tumeanza kuwaza na tunaona ingefaa kwamba tarehe 7 kuwa siku ya Kiswahili duniani, huko tuendako Kiswahili pia kiweze kuwa lugha ya 7 katika Umoja wa Mataifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko bega kwa bega nanyi katika jitihada hizi ya kukieneza Kiswahili. Naamini kuwa kama tulivyoshirikiana Kwa kuhakikisha kuwa Kiswahili kinatengewa siku yake ya kuadhimishwa wakati ukifika, tutashirikiana pia kuhakikisha kuwa Kiswahili kinakuwa moja ya lugha rasmi za Umoja wa Mataifa. Ndugu wadau wa Kiswahili, naomba nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Miguel Diaz-Canel Bermudez, Rais wa Cuba, pamoja na serikali yake ya Cuba kwa ujumla kwa kuwa mwenyeji wa kongamano hili hapa Cuba. Uamuzi huo wa serikali ya Cuba ni kudhihirisha kuwa uhusiano mzuri ulioasisiwa na viongozi wetu umeendelea kudumu hata baada ya waasisi hao kututangulia mbele za haki. Waswahili wana usemo kwamba shughuli ni watu na watu ndio sisi tuliojitokeza hapa. Hivyo ni washukuru washiriki wote wa kongamano hili waliopo hapa Havana na wanaofuatilia kote ulimwenguni kupitia njia mbalimbali. Ni dhahiri kwamba kupitia mada mbalimbali zitakazoainishwa mtakuwa na kongamano zuri na mtanufaika zaidi. Natoa pia shukurani na pongezi kwa wadau mbalimbali wa Kiswahili duniani, hususani kutoka Afrika, SADC, Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika, Asia, Ulaya na Marekani na Umoja wa Mataifa ikiwemo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na UNESCO. Kipekee nikipongeze Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU kwa kazi kubwa kinayoendelea kuifanya. Kongamano hili ni zao la Chama cha Ukuzaji Kiswahili Duniani ambao wamekuwa wakilifanya kila mwaka kwa miaka 10 iliyopita. Mwaka huu tumepata heshima zaidi, limekuwa la kimataifa zaidi, linafanyika hapa Havana, na kwenye hili tumpe maua yake Mheshimiwa balozi wetu Humphrey Polepole. Mheshimiwa Polepole, makofi hayo mengi ni madeni. Washiriki hawa wana madeni, wanataka uonyeshe Havana usiku. Kwa hiyo makofi wanakuchagiza. Lakini na nyinyi washiriki mkipata hiyo ofa msinisahau mimi niliwapigia debe. Kazi ya kukuza Kiswahili haijaisha. Badala yake kazi ndiyo kwanza inaanza. Niwashukuru wote walioshiriki kwa hali na mali kuchangia uwepo wa kongamano hili hapa Havana. Kadhalika ninawashukuru wadau wote wa lugha ya Kiswahili kwa ujumla kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha hotuba ya Mheshimiwa Rais, nimekumbushwa nisahau kumtambulisha Profesa Mohamed Makame Haji, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ambaye amekuja kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu hicho. Profesa Makame, naomba usimame tukuone. Naona amekaa karibu na profesa mwenzake. Ndugu washiriki, nihitimishe hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kusisitiza kuwa urafiki wa Tanzania na Cuba pamoja na ukanda mzima wa Karibe unaendelea kuongozwa kwa misingi ya kuaminiana, kuheshimiana na kuthaminiana. Hivyo ninaamini lugha ya Kiswahili Itaunogesha na kuimarisha zaidi ushirikiano na mshikamano huo. Baada ya kuyasema haya, sasa ninayo heshima ya kipekee kutamka kuwa Kongamano la Kimataifa la Kiswahili hapa Havana limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia sote kufika hapa tukiwa afya njema na wazima, kwa sababu mimi nimekabidhiwa kutoa neno la shukrani, lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa serikali ya Cuba ambao wamekuwa wakarimu, ndugu wa damu tokea tumefika hadi leo, hatujaona kasoro yoyote katika makaribisho yao, na tunawashukuru sana. Kwa niaba pia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawashukuru sana kwa maandalizi yote ambayo mlimwandalia, lakini neema hii sisi tunachukulia ni neema ambayo ya aina yote Mwenyezi Mungu huwa analeta na inapita. Basi tunaamini ziara ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itafanyika tena katika tarehe za usoni. Lakini anawasalimu nyote wa Tanzania mliokoko hapa na wa Cuba wote mliokoko hapa, pamoja na wale wote waliohudhuria katika shughuli hii katika kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuchukua fursa hii baada ya shukrani hizi za awali pia kutoa pole kwa ndugu zetu wa Cuba, kwa Mheshimiwa Rais wa Cuba, waheshimiwa mawaziri, kwa upande wangu wakiongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Cuba ndugu yangu Eduardo Rodriguez Parrilla ambaye yuko hapa pamoja nasi. Tunawapa pole na serikali yao na watu wao kutokana na kimbunga Rafaeli kilichopita katika mji unaoitwa au mkoa unaoitwa Artemitas nadhani, na hapa Havana. Kwa hiyo tunawapa pole na tuko pamoja nanyi katika solidarity pamoja wa Cuba wote. Naomba kuendelea kuwashukuru wale wote walioandaa wakiongozwa na Mheshimiwa balozi wetu Polepole pamoja na taasisi zote zilizoshiriki, lakini kipekee kabisa naomba niwashukuru watendaji wakuu wawili, makatibu wakuu wetu wa wizara husika. Naomba msimame muonekane. Geukeni nyuma muonekane, maana nyie ni vijana wabichi kabisa. Fatma na Gerson Msigwa, nawashukuru sana pamoja na wadau wote walochangia kwa njia mbalimbali. Naomba niwashukuru kwa mara nyingine upande wa Cuba wote walioshirikiana nasi kuandaa kongamano hili na kulifanikisha, pamoja na University of Havana, pamoja na Madam Rector Retore. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili si rahisi kuliandaa kwa sababu tuko zaidi ya Watanzania 350 wote jumla tulokuja, na wengine tumewaacha huko hotelini, wengine wapo. Kwa hiyo naamini hii ni delegation mojawapo kubwa kabisa ilokuja hapa, na imekuja kuonesha uzito wa udugu, uzito wa mashirikiano yetu, uzito wa historia yetu iliyoanzishwa na mababa wa taifa wawili wetu, Fidel Castro Ruz na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Fikra zao, busara zao, hekima zao leo zinaishi nasi, na ndio maana tuko hapa katika kuwaenzi. Niwashukuru tena kwa mara nyingine serikali ya Cuba kukubali kuungana nasi katika kuzindua sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kipekee kabisa katika uwanja ambao wao wameweka mashujaa na viongozi wao mbalimbali, ili naye kumjumuisha Mwalimu kushiriki hapo pamoja na viongozi wenzake, na ndio maana tumekuja na mtoto wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndugu Madaraka Nyerere. Kwa hiyo niwashukuru sana serikali ya Cuba kwa kushirikiana na sisi katika hilo. Katika kuwasilisha shukrani hizo, naomba niwasilishe pia kutokana na ujumbe nilopokea shukrani za kipekee kabisa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Anazozitoa kwa Mheshimiwa Rais wa Cuba pamoja na watu wote wa Cuba. Pia anawapa pole kwa athari zilizowapata kutokana na kimbunga Rafael ambacho kimepita Cuba, na anaungana nanyi katika kipindi hichi kigumu, na ametusisitiza sisi kuwepo nanyi mpaka mwisho wa program kama nyinyi mlivyokuwa na sisi pamoja katika program hii, bila yeye kuwepo, lakini mmekuwa pamoja na sisi daima, na sisi tuko pamoja nanyi katika hali yote hiyo. Waheshimiwa mawaziri mliokuwa kwa meza kuu nyote kutoka pande zote mbili za Muungano, naomba niwashukuru na nyie kuwepo kwenu, lakini nirejee tena kusema kwamba leo ni siku moja kubwa sana ya kuimarisha urafiki na udugu wetu kati ya Cuba na Tanzania, na naamini mtatumia fursa za kuonana na wenzenu wakati wa mchana tutakapoonana pamoja. Na nimshukuru tena Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Cuba, ndugu yangu Rodriguez Eduardo Parrilla, kwa kusisitiza kwamba mchana huu tutautumia kwa mazungumzo ya uwili baina ya wizara na wizara kwa kuongeza fursa za mashirikiano. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie tena ndugu zangu wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kufungua nchi kwa upana, anaendelea kubidhaisha Kiswahili, anaendelea kutengeneza fursa nyingi sana kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Sasa ni juu yenu kuzichangamkia fursa hizo. Naelewa Watanzania tuna utamaduni ule wa kukaa humbleness, ukimya, upole. Hata Profesa Makame ulipokuwa unasimamishwa ulikuwa very humble, very mpole, lakini Kiswahili hakihitaji upole, kinahitaji ushindani duniani kwa sababu ni lugha ya kimataifa. Naomba nilitamke wazi hili, mimi ndo naesafiri naona duniani, na mimi ndo nilopewa jukumu namba 2 katika muongozo wa Wizara ya Mambo ya Nje kubidhaisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikushukuru tena Mheshimiwa Ndumbaro, lakini lugha ina ushindani duniani. Msipochangamkia maprofesa, msipochangamkia na nyinyi kwa upande wenu, tutapigwa bao na majirani zetu, kwa sababu lugha hii inatumika pia na wengine. Lugha ni jambo la ushindani, kama tunavyoshindana kwenye mpira wa miguu, timu zetu za taifa zinaposhindana, lugha ni jambo la ushindani. Cuba leo tumefanikiwa, wenzetu wametukaribisha, wana lugha yao Kihispaniola, lakini ile kamusi ya Kihispaniola na Kiswahili imezinduliwa leo. Wao watakuwa na fursa ya kusoma Kiswahili na sisi pia tutakuwa na fursa ya kusoma Kihispaniola. Kila sisi tukisoma lugha nyingine, ndio uwezo wetu wa kusambaza lugha ile yetu unazidi zaidi duniani. Tunaambiwa kitakwimu Kiswahili sasa hivi kinazungumzwa na takriban watu milioni 350 na kinaendelea kuongezeka duniani katika kuzungumzwa. Sasa nachotaka kusema, bendera ile ya Kiswahili tusipoibeba sisi tutakuja kunyang'anywa na wenzetu, tusije tukalalamika. Sisi upande wa mambo ya nje, tena naomba timu yangu ya Wizara ya Mambo ya Nje yote isimame, ikiongozwa na Balozi Swahiba, naomba usimame na wewe uonekane. Mkurugenzi wa Europe na Amerika, naibu mkurugenzi, simameni. Sisi kwa upande wetu, asanteni sana. Sisi kwa upande wetu Wizara ya Mambo ya Nje tunaendelea kubeba bendera hiyo duniani, lakini utaalam tunahitaji kutoka kwenu wadau mloshiriki, kila mmoja kwa upande wake. Tukibaki nacho Kiswahili ndani ya mipaka ya Tanzania hakitofika duniani kimataifa. Mabalozi hawa wawili washafanya kazi yao. UNESCO imeshapitisha, yule pale mwenyewe UNESCO Paris na Marekani tayari, Umoja wa Mataifa. SADC sasa hivi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia anahutubia kwa Kiswahili ndani ya SADC. Ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Mheshimiwa akihutubia anahutubia kwa Kiswahili. Mtamsikia kikao kijacho kina cha wakuu wa nchi kinakuja mwezi ujao, mtamsikia akihutubia pia Katika African Union, shirikisho la jumuiya ya nchi za Kiafrika, pia Kiswahili kishakubalika. Sasa tunakwenda nacho duniani. Wa kukipeleka Kiswahili, sisi tunafanya jukumu letu, lakini jukumu zito kubwa zaidi liko kwenu nyinyi. Kwa hiyo niwashukuru, niwaongezee kasi na hamasa, amsha amsha ya kwenda na Kiswahili mbele zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Sote tunafahamu mahusiano ya Cuba na Tanzania yaliasisiwa na waanzilishi wa mataifa hayo mawili, Fidel Castro Ruz na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hawako pamoja nasi hapa, lakini sisi tuna kila jukumu ya kuliendeleza hilo kwa pamoja. Niwapongeze tena marais wetu wote wawili, rais wa Cuba na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza kasi ya mashirikiano. Tunatarajia pia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Cuba nchini Tanzania ili naye tushereke naye pamoja na kumpokea, tuwe naye rais wa Cuba. Kwa hiyo utatufikishia salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje pamoja na mawaziri wenzako wote, nyie nimeshawaalika tayari, na mimi ndo nitakuwa mwenyeji wenu na nitawapokea, mtakuwa wageni wangu. Msijali kwa lolote lile. Kula, kunywa, kulala ni sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na mawaziri wenzako wote walioko hapa pamoja na naibu waziri, wako wote tutawapokea, mtakuwa wageni wetu. La mwisho kabisa nimalizie kwa kuishukuru tena serikali ya Cuba ama Cuba kwa kutukirimu sote, kutukaribisha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jua kwamba na wao wana hali ngumu ya kimbunga cha Rafaeli, lakini hatujaona kasoro yoyote katika makaribisho yenu kwetu sisi hadi sasa. Hakukuwa na kasoro. Uamuzi wa serikali ya Cuba kukubali kuwa mwenyeji wetu wa kongamano hili ni kiashiria cha kutosha katika kuendelea kukubali kwanza lugha yetu ya Kiswahili, kukubali utamaduni wetu wa Mswahili, kutukubali sisi wa Tanzania na kuwa ni ndugu zao ulimwenguni, ni ndugu zao wa karibu katika bara la Afrika. Sisi ndio ndugu zao namba moja, naweza kusema, kwa sababu mzee Che Guevara alipokuja alifikia Tanzania kwanza. Maelewano haya na maendeleo haya tutayadumisha kama tunavyosema sisi tunatokea kwenye chama chetu kidumu, Chama cha Mapinduzi. Napenda pia kuhakikishia Wizara ya Mambo ya Nje itaendelea kutoa fursa hizi kupitia balozi zetu zote duniani. Hapa tunaye balozi Polepole kwa upande wa Cuba, lakini itaendelea kutoa fursa hizi kwenye balozi zetu zote duniani. Naomba waheshimiwa mawaziri muendelee kututumia kwa fursa hizi, tuko kwa ajili yenu, na kuendeleza diplomasia ya lugha ya Kiswahili ambayo leo tumeshuhudia tukizindua vitabu vitatu hapa Cuba, na ni jambo kubwa sana la kihistoria, na jengine litakalofuata la kuzindua sanamu ya baba wa taifa. Niwatakie kila laheri tena, na sina